Kiburi na majivuno mbele zake. Kama Bwana Mungu angehesabu makosa na dhambi tunazotenda, je, ni nani angeweza kusimama mbele za Mungu? Sote twapaswa kuwa wanyenyekevu, tuache kiburi na majivuno mbele zake. E Bwana, tufundishe kunyenyekea, tuwe na utulivu tujapo mbele zako, ili ibada yetu ipae mbele zako. E Bwana, tufundishe kunyenyekea, tuwe na utulivu tujapo mbele zako, ili ibada yetu ipae mbele zako. Kwani upendo na umoja vinatoka kwako Mungu. Kwani upendo na umoja vinatoka kwako Mungu. E Bwana, tufundishe kunyenyekea, tuwe na utulivu tujapo mbele zako, ili ibada yetu ipae mbele zako. E Bwana, tufundishe kunyenyekea, tuwe na utulivu tujapo mbele zako, ili ibada yetu ipae mbele zako. Kwani upendo na umoja vinatoka kwako Mungu. Kwani upendo na umoja vinatoka kwako Mungu. Twatambua sisi ni viungo katika mwili wake Yesu Kristo, bali tunafaa wote twaujenga mwili wa Kristo. Hatuna budi kuonyesha umoja katika pendo lake Mwokozi ndani yetu. Twatambua sisi ni viungo katika mwili wake Yesu Kristo, bali tunafaa wote twaujenga mwili wa Kristo. Hatuna budi kuonyesha umoja katika pendo lake Mwokozi ndani yetu. E Bwana, tufundishe kunyenyekea, tuwe na utulivu tujapo mbele zako, ili ibada yetu ipae mbele zako. E Bwana, tufundishe kunyenyekea, tuwe na utulivu tujapo mbele zako, ili ibada yetu ipae mbele zako. Kwani upendo na umoja vinatoka kwako Mungu. Kwani upendo na umoja vinatoka kwako Mungu. E Bwana, tufundishe kunyenyekea, tuwe na utulivu tujapo mbele zako, ili ibada yetu ipae mbele zako. E Bwana, tufundishe kunyenyekea, tuwe na utulivu tujapo mbele zako, ili ibada yetu ipae mbele zako. Kwani upendo na umoja vinatoka kwako Mungu. Kwani upendo na umoja vinatoka kwako Mungu. E Bwana, tufundishe kunyenyekea, tuwe na utulivu tujapo mbele zako, ili ibada yetu ipae mbele zako. E Bwana, tufundishe kunyenyekea, tuwe na utulivu tujapo mbele zako.